Dada,
Abe kaka,
acha nikaungame kama yapo ambayo nilimkosea Mola wangu, ili kizazi changu kipate ahueni.
Usiache.
usiache wala usidharau. Sisi binadamu makosa tunakosa kila siku. Nasoro.
Makosa yangu yametafuna ukoo wangu, makosa yamegharimu ukoo wangu.
Maskini wifi yangu, Mungu akaiangazie mwanga kaburi lake.
Nitaiweka picha hiyo kwenye begi langu niondoke nayo. Natumai kuanguka huko sio ishara mbaya.
Sio ishara mbaya, mi naona kama ni kafara ya safari hiyo. Haiwezi kuwa ishara mbaya, bali ni kafara ya safari hiyo.
Sasa dada, naomba uniangalizie mji wangu. Ni safari ya miezi mitatu. Niliposoma vizuri kwenye barua ya mwaliko.
Mi nitakaa kwa ajili ya Chiku kumalizia ida yake.
Oh, sawa. Najua angekuwepo Hamadi, basi ningesema nimemwacha mtu makini. Lakini Kobisi peke yake na hao dada zake wakina Mwadawa, haya hainipi amani ya nafsi kabisa.
Mi nitakaa hapa kila siku, lakini kwa sharti moja.
Sharti gani hilo?
Nataka ukirudi umpe talaka huyu mtu, umwache Aisha Msumi.
Nimekuelewa dada.
Nakupenda sana Nasoro.
Unajua Nasoro, nakupenda sana kakaangu.
Basi
Unajua sisi tuko wawili tu kama macho kakaangu.
na basi dada yangu, usilie. Usilie dada. Usilie dada yangu. Basi dada.
Mmoja anatupiga.
Kalinga.
Jamani, wanauana huko. Hivyo mnasikia jamani, watu wanamdunda mama yao mzazi huko.
Hehe. Yaani dada na linadundwa kweli kweli. Hivi mnalisikia linavyolia hilo mama?
Jamani mimi lidundwe tu. Eh? Wamemchoka mama yao nao vile vile. Ila anasemaje baba akirudi ija alikuti ni mama.
We, alikute wapi? We! Hey. Sijakwambieni nina mpango kabambe. Nyinyi mtaona tu.
Ila nyinyi jamani watoto wanatafuta laana kwa mama yao. Hivi sikieni mama yao anavyolia.
Za hapa.
Ii mashavu. Piga hodi kwanza, angalia unanigonga uso mchako utanitoa meno ya mbele bwana.
Haya, nipishege huko.
Mimi sio tunasikiliza umbea. Hivyo usikie kaeka huko ndani jitu linadundwa na watoto wake.
Ah, cha kupiga hodi humo ndani kuna nini cha maana?
Wewe umekuja na mopedi.
Mama, haitamko hivyo, ni moped. Yaani ni rahisi, ni nzuri kama unavyoiona. Sisi zinauzwa bei rahisi tu hapa madukani.
Ila mashavu twende mbele twende turudi nyuma. Shoga yangu zile nzuri.
Umeona eh? Ziko yani kiutofauti kabisa. Yaani zinakufanya muda wote unakuwa msafi na salama.
Mimi napenda sana harufu yake tu.
Wewe tena.
Sasa mimi tena nini?
Mama sema ninapenda tu harufu yake tu. Yaani hapo haraka haraka nimekuzumu ulitamani yani ile harufu ndio ingekuwa msosi ufakamie ulivyokuwa mlo.
Wewe, zinauzwa shilingi ngapi kwani?
2000 tu.
Sijakusikia kabisa ukimtaja Sumaia. Huyu mtoto wewe ushawahi kumuona kweli wewe toka umeolewa jamani?
Ah, mama. Sumaya mimi naongea naye kila siku.
Sema tu huyo babake anataka vya kurudiana.
Babake gani umpemba mchwala alochoka.
Ah, jamani nyie kwa ule Mpemba. Aka mwenzangu bora hata mwagwa mangula. At least.
Awe dada, danga lako linapiga mikelele huku linabwata hatari.
Ila tukae umezidi. Tukae sasa umezidi. Sasa huo umbea wa aina gani tukae? Umetoka huku kutuhadithia sijui umesikia nini. Umeenda huku kaa! Tukae badilika kwanza.
Hii si redio keko hili, redio keko letu ndo hili. Mbea kweli toto hili jamani. Huyu si ndo katoka mputa mputa huko, baba Taia huko sijui nini.
Baba Akida alikuja hapa.
Utafanya arudi. Kaja hapa kuja kuchukua wanao, yaliyotaka watoto wote. Kamchukua mmoja ea mama na seka tukuta. Tena uende huko mamako mkubwa yupo huko kizuka maskini na Mungu karudi kaka kitako huko. Ukamsalimie.
Na sijui kaacha kulia.
Ah! Tukae mwacha umbea kwanza.
Hebu maliza yote una lingine?
Yaani wa umbea huo, kana kwamba umbea unalipwa mshahara au unapata thawabu. Tukae peponi. Wewe.
Cut. Nakuonea huruma nikuachie.